Akimaliza ile shida yake akasema, ngoja basawa, nakupa mtaji wa kuuza matunda. Na mimi mama naomba niunge mkono. Mimi yule mama tamsaidia 300,000, afisa tarafa utafuatilia ili auze matunda. Eneo la kuuza matunda mheshimiwa utasaidia, kwa sababu wewe mpaka Chanika. Sasa utaangalia Chanika mama anaweza akauzia matunda wapi kwa miogo. Unaweza ukampa hayo mheshimiwa mbunge, ukaamini yule mama shida yake imefanyaje, imeisha. Kumbe usiku alikuwa anachaji simu yake aliyekuwa anakupigia na kukutumia message, amekuja mwizi amekata waya ameiba simu. Yule mama kesho ana shida, hana shida? Shida yake ni nini? Wezi wamemuibia simu yake na hana simu, na wezi wameingia. Yule mama siku ya pili ana shida ya wezi. Utamnunulia simu, utamaliza. Yule mama kaenda barabarani, amepita mgambo, amepiga matunda yake, au amechukua mamgambo ameyaweka kwenye gari, matunda yameenda yameharibika. Ukipita siku ya tano, mama anasemaje? Mtaji wangu amefanyaje? Hivyo sisi kama viongozi, wajibu wetu ni kuishi na shida za watu na kuona namna gani ya kuzitatua. Zipo ambazo unazitatua wewe, amesema hapa waheshimiwa wabunge. Zipo ambazo tunashirikiana kuona namna ambavyo tunaweza kujitatua. Niwaombe waheshimiwa wabunge na viongozi wenzangu, twendeni tukashirikiane, na mimi nawahakikishieni kwenye majimbo yenu na kwenye kata zenu, ofisi yangu na ofisi ya mkurugenzi tutashirikiana na ninyi kuhakikisha tunakwenda kutatua hizi shida. Ndio wajibu wetu, lakini tutahakikisha tunakwenda kusaidiana kutatua changamoto na kero mbalimbali. Nilikuwa naongea na waheshimiwa wabunge kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, moja ya chanzo cha mapato ni fedha zinazotokana na vibali vya ujenzi, lakini sio faini za vibali vya ujenzi. Sasa niwaombe watendaji wenzangu, umeenda umemkuta mama anajenga, usianze kudai nini wanaita nini? Mmeshindwa eh? Usianze kudai faini. Yaani mtu anajua kabisa wewe uko hapa mtaani na alikuona unaanza ujenzi, anakuvizia. Na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani, watendaji, kwenye ofisi zetu za serikali za mitaa wako vijana fulani tumekaa nao mle ndani, huwa tunawatumatuma. Sasa wale vijana wanakuona unaanza ukuta, unaanza kuchimba msingi, wanakuchabo tu. Unaenda kununua tofali, wanakuchabo. Unapandisha tofali la tatu, kozi ya pili ya nne, amekuja, una kibali? Sina. Faini. Sasa jamani, wewe ulikuja kutafuta kibali au ulikuja kutafuta faini? Alikuja kutafuta nini? Ni faini. Halmashauri haina hiyo. Halmashauri na vibali vya ujenzi. Hivyo niwaombe watendaji wenzangu, Mheshimiwa Rais anataka tuendeshe serikali yake kwa utu, yaani kazi zetu tunazozifanya ziendane na utu. Anajenga hana kibali, mwambie hapa, ili uweze kujenga unatakiwa kibali. Kibali kwako ni shilingi kadhaa. Nenda ofisi zetu za kanda ulipe kibali, nakupa siku 7, tafuta hiyo pesa, lipa hiyo, alafu mambo yake wafanyaje? Kwa sababu yule mtu anaanza kujenga leo, hamalizi siku hiyo hiyo. Ingekuwa ni chakula kwamba huyu unajua nikikata kushoto tu amemaliza nini chakula. Sasa huyu anajenga, hawezi kujenga nyumba siku hiyo hiyo akapaka rangi siku hiyo hiyo akaweka mabati siku hiyo hiyo. Manake hayo pia yamekuwa sehemu ya machukizo. Hivyo niwaombe watendaji wenzangu, tunapokwenda kufanya makusanyo yetu tutumie utu. Unamkuta mtu anajenga ndio, na wakati mwingine mtu hajui.
Kwamba hivi kila nikijenga natakiwa kibali. Hivi leo hii mkuu wa wilaya anahutubia hapa, uongo kweli? Hivi wote wanapugu, wanaukonga wanamsikiliza mkuu wa wilaya? Hapana. Lakini mtu akitoka hapa anaenda kuanza kujenga, akienda wewe ukimuona mwambie unatakiwa uwe na kibali cha ujenzi. Kibali cha ujenzi ni shilingi kadhaa, atakwambia ninayo au sina. Mpe siku, muonyeshe ofisi kwamba ofisi yetu iko pale, ukipata hela njoo kata kibali chako cha ujenzi. Vinginevyo tutatengeneza machukizo ya watu ambao wataichukia serikali na watachukia viongozi wake. La mwisho ni swala la usalama. Nikushukuru Mheshimiwa mbunge kwa mafunzo haya, yanaenda kuleta usalama wa watu barabarani, lakini usalama wa maisha yao. Nikushukuru na kukupongeza sana. Mimi nikuhakikishie nyote nyinyi wabunge, sisi tuko tayari kushirikiana. Jeshi la polisi kama unavyoona wako tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha usalama barabarani. Ndugu zangu, vijana wenzangu, ukienda Muhimbili leo Moi, au ukienda pale Amana, kila anayekuja ana gongo ni bodaboda. Ajali ya nini? Ya bodaboda. Ukienda Muhimbili Moi pale, asilimia kubwa waliotundika miguu hivi ni nini? Bodaboda. Na nawahakikishieni, mkuu wa chuo, ungeweza kujaribu moja ya kozi yako, ungeomba tu kutembelea hospitali. Itabidi siku moja tutengeneze kozi fulani hivi kwamba wakati unaenda kabla ya siku ya kupewa cheti cha udereva, tunaenda kuwaomba watu wa Moi angalau kupita kwa wagonjwa ambao wana miezi 6 7, miguu iko wapi? Iko hivi juu. Alafu sasa tunakwambia uko tayari kupokea cheti au la, ili mjionee wenyewe. Alafu mnawauliza wewe una miezi mingapi? Anakwambia mi 8. Mwenzio kapiga antena, unaweza ukafikiri taa za nani hizo, milingoti ya nani ya umeme, mistimu, namna mtu alipopigwa nini. Na akipita hata kwenye smaku unaweza kukuta mguu unaenda kwenye nini. Niwaombeni vijana wenzangu, mmejifunza, twendeni tukatunze hivi vyombo, lakini tukatunze maisha yetu. Ni vizuri kuheshimu maisha yetu na kuyatunza. Ninyi mnathaminiwa sana na familia zenu, familia zenu zinawategemea sana. Niwaombeni mkaangalie na mkazingatie hiyo. Mama zenu, dada zenu, shangazi zenu wanawategemea mno. Angalia ndugu zenu ambao wako nyuma yenu, ambao wanakutegemea wewe upate riziki na wao wapate. Ukienda ukahatarisha maisha yako unaumia sana. Yuko kijana mmoja hivi juzi Amana, alikuwa naye ni dereva, alikuwa anafanya kazi yake ya bodaboda na mama yake ndiye anayemtegemea. Mama yake alikuwa kitandani, akaenda masuala ya mchezo mchezo tu, akapata ajali akavunjika. Mama yake akaja kuomba msaada, nikamwambia mama, ili nikupe msaada na kubeba mpaka kwa mwanao akuone. Mtoto akashangaa kumwona mama yake ameinuka, anaanza kulia. Namuuliza unalia nini? Anasema namfikiria mama yangu, mimi ndiye niliyekuwa namtunza. Leo hii mimi sina, natafuta mtu wa kunitunza. Yule ambaye alikuwa kitandani amekuja kuniona. Nikaambia sasa jifunze, fanya kazi zako vizuri, lakini fanya kwa ustaarabu, ili hiki kizazi kinachokutegemea kisije kikaumia maradufu. Tukamsaidia yule mama akaenda. Sasa hatujui yule kijana anaendelea vipi. Hivyo niwaombe vijana wenzangu, tumejifunza, tumeelimika, leo tunapata vyeti, kesho na kesho kutwa na wasaidieni, mnapata nini? Leseni. Nendeni mkafanye kazi vizuri.